Hapa kuna wanawake 30 ambao tumewaajiri ambao wanafanya kazi ya kubangua pamoja na kumenya, ndio. Kwa hiyo wako 30 na kugredi pamoja, jumla wako 30 wote tuliowaajiri. Kwa hiyo tumeongeza ajira. Sisi tunajikakamua kuhusu ubanguaji kwa sababu tumeona msimu wa mwaka jana mpaka mwaka huu msimu wenyewe umekuwa sio nani, hauna hela wala nini. Unaona korosho zile ghafi zinaenda, hela inakuwa ni kidogo, lakini ukibangua hela inakuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hata serikali imesisitiza kwamba wanataka lazima tubangue hapa nchini, viwanda viwe vingi. Kwa hiyo tunachosisitiza sisi serikali, tuendelee kubangua kusudi na wenzetu hao waweze kurudi, na ubanguaji huu uendelee hivyo hivyo. Kwa sababu ya nini? Tunapata hela za kutosha, tunaongeza thamani nani korosho. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba ndio hicho. Sasa kama ni hivyo, serikali izidi tusaidie, tusapoti, isiongee, ifanye kwa vitendo. Kwa sababu hapa Mtwara nakwambia kila siku utakuta ahadi nyingi, ahadi nyingi, lakini hakuna. Sisi tulivyoanza, tumeanza siku nyingi, lakini mpaka leo tusingekuwa hapa, tungekuwa mbali.
Tunachukua tunajitika, tunaweka, tunajitika, tunakuja kumwaga hapa. Tukishakuja kuzimwaga hapa ndio zinaingia humu. Zikiingia humu ndio mvuke unatoka humu ndio unafika mpaka hapa. Ushafika hapa korosho, yani mvuke ndio zinaiva korosho. Zikishaiva korosho ndio tunafungulia pale. Tunafungulia hapa. Tukishafungulia hapa ndio korosho zetu tunazimwaga, tunaenda kuzimwaga kule ndani.
Hapa mbele yangu ni eneo ambalo tunaoka korosho. Korosho hizi baada ya kutoka kubangua zinakuja kuokwa kwenye oven hili lililopo hapa mbele yangu. Kwa hiyo tukishamaliza tunaziweka kwa muda wa masaa husika, baadaye tunakuja tunazitoa, zinarudi tena kwenye eneo la peeling. Kuna yani hapo ndio tunamenya, kuna kumenya ganda dogo la nje. Likishatoka hapa ndio zinakuwa nyeupe ambazo zinaweza kwenda kutumika kama nyeupe white cashew nut au zinakuwa roasted kwa kutiwa mafuta.
Nashukuru kwa hiki kiwanda kinanisaidia kwa kuwasomesha watoto wangu, mahitaji mengine ya msingi na kwaga nayapata kutokea kiwanda. Ila inakuja changamoto endapo kina mama hawa wanakosa hela muda mwingine wa kununua korosho, na sisi inakuwa ni changamoto kwetu, tunakuwa hapa tupate tena kazi za kujiendeleza kimaisha.
Kwa hiyo tuna changamoto za malighafi. Malighafi tunazozipata hatununui kama vile tunapewa kibali kwenda kununua kwenye soko la awali. Sisi tunanunua tu. Kwa mfano mtu mwingine anaweza kukuletea kuleta hapa, au la sisi wenyewe kama mwanakikundi ana shamba ndio tunapata kwa mfano huo. Sasa tunavyopata hizo korosho zinakuwa ni kidogo, hazikisi mahitaji. Hatuwezi kubangua mpaka kutoka miezi 12. Tunabangua hizo tunazopata, tunadunduliza tukafika hata miezi 5 tu tukasimama. Sasa hizi kwetu haitusaidii.
Na watoto watatu wote ninawasomesha kutegemea mtaji huu wa korosho, mpaka nije nibangue korosho hapa, nikipata pesa basi. Huyu ana daftari, huyu anadaiwa ada, huyu ana uniform, huyu ana kiatu cha shule. Nawanunulia kutegemea kuja kubangua korosho kutokana na kina mama hao wajasiriamali.
Kwa hiyo tunachoomba serikali, tafadhali watu angalie kwa jicho la huruma, na kama walivyosema kusema korosho sasa hivi viwanda viwe vingi vya kubangua. Kwa hiyo sasa ijaribu kutusapoti kwanza, ijaribu kutusapoti sisi vikundi hivi ambavyo wamevikuta, watusapoti na waendelee kuwasapoti hao wenzetu. Kwa hiyo tunaomba hilo.
Kwa maana endapo serikali kina mama hao watawaendeleza, basi na sisi tunashukuru vile vile, maana hatuko sisi, tuko wengi, ila sasa hivi ndio mlikuta tuko hivi wachache kutokana kina mama au mtaji wao sasa hivi mdogo, mzigo wanaopata mdogo, ndio maana tuko wachache.
Sisi hapa tunaushukuru uongozi wa SIDO kwa sababu huyu meneja anatubeba sana. Kila anaposikia hiki anatueleza na tunakuwa naye pamoja. Kila akisikia jamani au kuna mkutano huko au wapi, tunakuwa nao pamoja.
Ila sasa hivi tunachokiomba hata hao wakubwa wao wanakuja kutembelea ili klasta ili wajionee wenyewe, kwa sababu kila siku tunakutana tu kwenye vikao, hawajajua kama SIDO hapa kuna klasta. Kwa hiyo tunawaomba karibu sana waje watutembelee, waone, hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba waje waione hii klasta.